Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Oye!
Naomba tukae. Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro ndugu yetu Adam Malima, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Morogoro, lakini nitambue uwepo wa rasi na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Nitambue pia uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya siasa wa mkoa huu wa Morogoro, lakini wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa waliopo hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Jaji Mohamed Chande, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Mheshimiwa Joseph Warioba, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mlioko nasi hapa, Makamu Mkuu wa Chuo Profesa Chibunda, makamu wakuu wa vyuo vingine mliopo nasi hapa, uongozi wa chuo, wakuu wa wilaya waliopo nasi, waheshimiwa wabunge wa mkoa na wabunge wa kamati za bunge mliopo nasi, wahadhiri, wanafunzi na watumishi wa chuo hiki, wakandarasi na washauri wa mradi huu, wakuu wa vyuo jirani na taasisi mbalimbali, marais wa serikali za wanafunzi, wanafunzi wa sekondari mliopo nasi, wana Morogoro, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, nami nimshukuru Mungu kwa kutujalia na kunijalia mimi kuweka historia katika jengo hili. Jengo hili nililiweka jiwe la msingi mwezi wa 8 mwaka 2020 na leo nimekuja kulizindua mwezi wa 8 mwaka 2024. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa historia hiyo. Lakini pia niseme kwa ukweli nimeemewa na performance ya hapa. Nilipokuja kuweka jiwe la msingi ilikuwa ni matofali na machuma chuma, pamoja na kwamba nilioneshwa majengo haya kwenye ramani wakati wananipitisha jengo litakuwaje, lakini sidhani kama niliamini leo nitakuja kukuta kitu cha aina hii. Sidhani kama niliamini, na ndio maana nasema nimeemewa kwa performance hii iliyoko hapa. Kwa hiyo niwapongeze sana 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 SUA kwa kazi hii nzuri mlioifanya. Lakini niwapongeze zaidi wakati nilipofika, lakini kabla ya hapo niseme nipongeze uongozi wa chuo kwamba serikali imetoa fedha kama bilioni 9 hivi, lakini mkajiongeza mkaongeza bilioni 2 milioni 660 na hii ni hatua kubwa sana kuelekea kwenye kujitegemea chuo. Hongereni sana. Na hii sijui niseme ndio PPP, lakini sio PPP kwa sababu SUA pia ni chuo cha serikali, lakini ni kuonesha kwamba mkitusukuma na sisi tunajisukuma. Kule kwetu wanasema mshike mshike na mwenyewe nyuma. Mnapokuwa na mazishi, wakati mwili unapelekwa kwenye makaburi, watu wanachukua wanapeleka, lakini mliofiwa lazima mbebe ule mwili na nyie mpeleke, msiwachie waliokuja peke yao. Kwa hiyo na nyie SUA hamkutuachia serikali peke yetu, lakini na wenyewe mmesema na sisi tumo. Kwa kweli hongereni sana SUA. Hapo mmenimaliza maneno, mmenimaliza maneno. Sasa jengine ndio ile nilikuwa nataka kusema, kupongeza uongozi wa chuo kwa kuendelea kuzalisha wataalamu mbalimbali wanaoendelea kuhudumia jamii kwenye maeneo mbalimbali. Nimeingia, nimepelekwa kuona wataalamu wetu wanaofundishwa hapo. Ni masomo ya kiwango cha juu sana. Na lililonifurahisha zaidi, wageni pia wameona kuna haja ya kuja Tanzania na nimewakuta huko ndani wanasoma pamoja nasi.